Ujumbe wetu unasema kukabiliana na tatizo ni matokeo ya ushindi. Tupo kwenye dunia ambayo imejaa matatizo mengi sana, na kama ni dunia ambayo imejaa matatizo mengi, lazima tushinde. Sema lazima nishinde. Kushinda sio ombi, ni lazima. Na matatizo ambayo naongelea hapa ni matatizo ambayo yanasababishwa na shetani juu ya watu wa Mungu waliokoka, kwa sababu shetani anajua ili uweze kuferi kwenye maisha yako anakuletea matatizo. Wako watu ambao wamejinyonga kwa sababu ya matatizo. Wako watu ambao wamesalitiana kwa sababu ya matatizo. Wako watu ambao wamemwona Mungu si kitu baada ya kukutana na matatizo au changamoto. Kwa hiyo adui anajua ili aweze kufarakanisha ndoa yako analeta matatizo ili mwachane. Kwa hiyo matatizo ni silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia hasa kwa watu wa Mungu ili wamwasi Mungu, waone Mungu hana maana tena, wito wao uonekane si chochote. Yaani shetani atake asitake, utaenda kuyashinda hayo matatizo. Sema tena amen. Kitu ambacho natakiwa kitambue, kila nyuma ya tatizo ambalo unaliona liko mbele yako kuna shetani amekaa hapo, lakini ametupa tu tatizo kama ndoana. Kwa tatizo lolote ambalo unaliona liko mbele yako, nyuma yake kuna shetani. Lakini vile vile nyuma ya kukabiliana na tatizo ambalo liko mbele yako kuna Mungu. Mungu anamsogelea mtu ambaye ameliona hili ni tatizo, hakimbii, anakabiliana nalo. Hapo Mungu anakuja, anakaa na wewe ili akuvushe kwenye hilo tatizo. Sasa haitakiwi uliogope tatizo ambalo liko mbele yako, haitakiwi ulikimbie tatizo ambalo liko mbele yako, hata kama litakuja baadaye. Kabiliana nalo. Sema tunalikabili tatizo. Sema tunalikabili tatizo. Haleluya, haleluya. Manake sisi tuliokoka huwa hatutafuti njia mbadala ya kulikwepa tatizo. Sisi huwa tunakutana nalo tatizo uso kwa uso. Mimi nimekuletea ujumbe wa kukabiliana nalo hilo tatizo ambalo liko mbele yako. Naongelea tatizo ambalo shetani analileta kwako ili uachane na wokovu, uachane na kitu sahihi ambacho unakiamini. Ukinisikiliza vizuri, unaenda kushinda. Tatizo linaanguka, wewe unainuka, unaanza kutembea. Kama umeelewa, ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Twende kwa pamoja kitabu kile cha Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 24 na wa 25. Andiko yanasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakacho mjilia, na mwenye haki atapewa matakwa yao. 25. Kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Sema amen. Hapa Biblia inaonyesha tukio ambalo liko mbele ya mtu, tukio ambalo ni tatizo. Maandiko yanasema tatizo hilo linapokuwa linatokea mbele ya mtu, mtu ambaye anapaswa kuogopa ni yule asiye haki. Na ndio tafsiri ya ile andiko, akiogopacho mtu asiye haki lazima kitamjilia. Manake shetani ameweka mtego kwenye tatizo ili uogope. Utakapoogopa lile jambo likuvae, likuvamie. Manake ukileta hofu kwenye tatizo, tatizo likisha kuvaa litakutawala. Ukienda hospitalini wanakuambia wewe, tumekuona una kansa, tumekuona una kisukari. Ukilipokea lile tatizo na ukaanza kuogopa na kutetemeka, linakuvaa. Kukuvaa maana yake linaanza kukutawala, linaanza kukumiliki. Unakuwa hauna nguvu tena ya kujitoa kwa tatizo, kwa sababu umeogopa. Kwa hiyo hofu huwa inamkaribisha adui kumtawala mtu. Ukiogopa ugonjwa, maana yake unaruhusu uje kukutawala, kwa sababu sharti ya kutawaliwa lazima uwe chini, ushuke. Aliyetawaliwa huwa anakuwa mnyonge, aliyetawala anakuwa na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana maandiko anasema akiogopacho mtu asiye haki kitamjilia, lakini maandiko anasema mwenye haki. Sasa huyo mwenye haki, wakati kisulisuli kitakapokuwa kinakuja, yeye atasimama imara. Kisulisuli ni sehemu ya hofu.
Andiko anasema kisulisuli kikija, wale wasio haki watatoweka, maanake kitawabeba. Kama ilivyokuja korona, ni kisulisuli kilikuja kama zoazoa hapa Tanzania. Huyo mwenye haki yuko imara, haogopi tatizo, haogopi kisulisuli kinachokuja, haogopi taarifa za madaktari. Amina. Silaha kubwa ambayo shetani anaitumia leo ni kuleta vitisho kwa waamini. Kuna vitisho vya maneno, kuna vitisho vya magonjwa, kuna vitisho vya njaa. Ukiwa ni mwenye haki wa Mungu, unajua kabisa kwamba hili ni tatizo liko mbele yako, unaanza kulikabili, sio kulikwepa, sio kuanza kusujudu, litakutawala. KUKABILIANA na tatizo, matokeo yake ni ushindi. Lakini kulikwepa tatizo, matokeo yake ni kutawaliwa, ni kushindwa na kuendelea kuburuzwa. Huo ni mfumo ambao adui anautumia. Ukianza kuogopa jambo lolote ambalo liko mbele yako leo, litakumiliki, litakutawala na litakuburuza. Hautaweza kufanya ya kwako, unakuwa jela ya nje kwa sababu ya ile tatizo.